Watanzania wengi hawamjui Murtaza Mangungu ni mtu wa aina gani. Unapomzungumzia Murtaza Mangungu, Chama cha Mapinduzi zinajua ni mtu wa aina hii. Nadhani asante sana. Murtaza Mangungu ni mtu mwenye ushawishi na ndio mtu ambaye kwa mapenzi yake tu na Simba Sports Club aliamua kuja kuitumikia Simba, lakini sio mtu mwenye njaa kama watu wanavyofikiria. Murtaza Mangungu ameshakuwa mbunge wa zaidi ya miaka 20 chini ya zamana ya Chama cha Mapinduzi CCM wakimwamini. Leo hii Simba Sports taasisi kubwa, anakuja anapambana, amekuta Simba ieleweki, uongo kweli she. Simba haina makombe kama unavyoona hivi, Simba inamtegemea mtu mmoja. Watu wanapambana, wanaleta wawekezaji kama hivyo. Kwa nini wasikae chini wakazungumza lugha moja? Mtu atakayekuja akuleta matabaka kwenye Simba, huyo ndo atakuwa mtu mbaya. Umeelewa vizuri? Lakini leo hii mwekezaji Mohamed Mo Dewji yeye mwenyewe kama anaipenda Simba kweli na ana malengo mazuri na Simba, anatakiwa afurahie jitihada wanazofanya kina Mangungu, wakae chini, awape kongole, awape sifa zao kwamba nashukuruni jamani, vitu mnavyovifanya vinakuja kuleta msaada kwenye Simba Sports Club. Yaani ifike stage nyie huku, kama una kumbukumbu nzuri, mara ya mwisho ionekana, je, mwekezaji anatoa pesa hizi, je, upande wa wanachama mnatoa nini? Hizo kauli zilikuwepo, zilikuwa hamna? Watu walikuwa waziwekee michakato na mijadala kwenye maredio na ma TV. Leo hii kwa nini wasikae chini tena kama ilivyokuwa naweka mijadala ile, wasikae chini kumsifia Mangungu na Mangungu na watu wake waliochaguliwa na upande wa wanachama wa 51%? Kwa nini wasikae chini wakawapa kongole na kuwasifia kwa vitu wanavyofanya kwenye Simba Sports Club, kuitoa kwenye kuwa tegemezi ya kumtegemea mtu fulani, kwa sababu yule mtu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri sijui eh? Lakini leo hii Simba Sports Club inaingia mikataba mikubwa na watu ambao kesho na kesho kutwa hata fulani asipokuwepo Simba inaweza ikajiendesha, kwa sababu Simba ina strategy. Simba ina mtu mmoja anaitwa Basiala almaarufu Gasco, ndio mratibu wa Simba, ana miaka zaidi ya 10 yuko Simba Sports Club. Unasemaje yule mtu akija kuwa mwenyekiti wa Simba Sports haijui Simba? Hajui Simba inataka nini? Anajua vitu vingapi kuhusu Simba Sports Club? Simba imemwamini kwenye mambo mangapi, anasafiri yeye. Simba itaenda kucheza South Africa baada ya mechi ya kesho kuisha, lakini Simba itamkuta yeye kule kashafika, anafanya vitu vingi kwa ajili ya timu. Unasemaje mtu kama huyo akija kuwa kiongozi wa Simba Sports Club? Ana vision, ana maono, ana kila kitu nani, ana kila kitu kwenye kichwa chake kuhusu Simba Sports Club. Tuache unafiki jamani. Tufike stage tuzungumze lugha moja. Kama watu wanavyomsupport Mo Mohamed Mo Dewji na kumpa sifa zake kwamba yeye alikuja na vision, amepambana kuifikisha brand ya Simba iko hapa, leo Simba anacheza nusu finali, tunafurahia wote wana Simba. Hata hawa wanaokuja na wenyewe wanapambana upande wa wanachama, wote waliwachagua sisi kina Mzee Mangungu na watu wake na kutuletea udhamini mkubwa kama huu. Kwa nini tusifurahie? Ukiona mtu analeta maneno maneno na kukataa, huyo sio Simba Sheikh, huyo ni adui mkubwa wa Simba. Unaelewa vizuri? Simba wa kweli ni yule ambaye anayepigania Simba stand up bila kumtegemea mtu yoyote. Yaani Simba inatakiwa stand up kwa kutumia brand yake yeye mwenyewe. Yaani brand ya Simba ijitegemee kwenye ku stand up. Tutoke kule kuna imani kwamba fulani asipokuwepo Simba itafeli.
Sasa Karimu, alikuwa kama hiki ambacho Simba inakifanya sasa hivi, nadhani ndo Simba ile ambayo watu walikuwa wakiiona miaka ya nyuma kwamba ile combination ya kuanzia safu ya uongozi mpaka wachezaji kwa kikifanya, lakini hapa katikati kakipoteza kikamia kwa wapinzani da Young Africans. Kipindi kile wanajitafuta paka wakawa wanapitisha bakuli watu wakawa wanawabeza. Mwisho wa siku wakajipata, uongozi wakajipata, wamezidi kuwekeza nguvu kwenye usajili. Pengine yamkini unadhani kama Simba akifanya tena mchezo kwenye hili akaidondosha ile nyota aliyokuwa nayo, ndio itakuwa safari tayari ya kumwachia Young Africans kizidi kung'aa mbele.
Ninachotaka kukwambia hii, hata kama wewe hujui, kamuulize hata shehe, kamuulize hata mzee. Kama baba yako mzazi yuko hai kamuulize, kama babu yupo kamuulize. Kutamba kwa Yanga ni Simba iwe na shida na migogoro yao wao kwa wao wenyewe.
Kivipi hapo?
Umetoka kuniuliza swali hapa kwamba Simba kufanya kwake vibaya na kuingia kwenye migogoro ni kutokana na Yanga kuwa na pamoja, kuungana, wakapata uongozi mpya, wakatoka kwenye mabakuli. Unaelewa vizuri? Au ni mimi ndo sijakuelewa?
Umeelewa?
Si ndivyo hivyo? Na mimi ndo nakujibu. Hii haijaanza leo, toka miaka hiyo. Ili Simba ifanye vibaya, inatakiwa migogoro ianze kwa wao kwa wao wenyewe, na wengine wanunuliwe kutoka ndani ya Simba humo humo, ndani ya Simba humo humo. Yaani matabaka au wapinzani wanaozungumzia kwamba sasa hivi wamejipata, wanaonekana wanafanya vizuri, waanze kuichokonoa Simba kwa kuwatumia baadhi ya watu waliopo kwenye Simba. Tunamtaka yule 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 mtu muhimu, tunafanyaje? Yule tufanye 1 2 3 hivi na hivi na hivi, tuwakoroge Simba. Umeelewa vizuri? Lakini Simba wakistand up wakazungumza lugha moja kama hivi ninavyokuambia sasa hivi, asitokee mtu akuja kutuvuruga, kupinga Jitihada zinazofanyika za kina Mzee Mangungu kama wanavyomsifia Mohamed Mo Dewji, basi na sasa hivi ni wakati wa kumpa heshima Murtaza Mangungu na watu wake kwa udhamini walioleta Simba miaka 5 wa bilioni 38. Unaelewa vizuri? Na sina imani kwa magumu tuliopitia ndani ya miaka 4 iliyopita, miaka 3 iliyopita, sina imani mwana Simba yoyote mwenye kuipenda Simba Sports atakuja sasa hizi kuanza kutuletea chokochoko. Hatutakubaliana naye na tutaruka naye vibaya mno. Sasa hizi kwenye kusaini mkataba juzi, unakumbuka ulimuona mwenyekiti aliyewahi kujiuzuru kabla muda wake kuisha? Unamjua ni nani?
Kumbusha.
Swedi Nkwabi alikuwepo pale. Na baada ya mkataba ule kusainiwa, walikuwepo tu kama kina watu, walikuwepo tu kina watu kama kina Hassan Hasano, walikuwepo tu kama vile kina waliokuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club upande wa wanachama, mtu kama mzee Hassan Dalali alikuwepo. Unaelewa vizuri? Hatujui kina mzee Ismail Lage hawajafika pale kwa sababu zipi, uweze walikuwa na dharura zao. Mtu kama Swedi Nkwabi alijiuzuru kwenye Simba Sports Club kutokana na changamoto na mivutano iliyokuwa inatokea ndani ya Simba, na ni moja ya watu ambao walikuwa wanapigania Simba Sports Club ije stand up na kujiendesha yenyewe. Simba ni nembo kubwa. Juzi alizungumza hapa, anasema nashukuru Mungu nakishuhudia kitu kwa macho yangu mimi mawili yenye nyama haya nilichokuwa nakipigania kabla sijawa mwenyekiti wa Simba mpaka nikaingia kuwa mwenyekiti wa Simba. Nilikuwa napigania Simba ipate mikataba na kuingiza income zao kuja kuwa timu inayojitegemea kama hivi. Lakini niliondoka ndani ya Simba kwa sababu vision zangu ziliendelea kuwepo na mimi ni Simba. Hata walioingia kina Murtaza Mangungu tulikaa chini walikaa chini tukazungumza, bwana wewe ulitoka kwa sababu gani? Mimi nilitoka kwa sababu hii na hii na hii na hii. Lakini mbona sababu yako hii ilikuwa na mantiki na ilikuwa ni amana kwa ajili ya kuifikisha Simba mbali? Kwa nini ulitoka? Bwana, kutokana na aina ya watu waliokuwepo walikuwa hawako pamoja na mimi. Kwa maana hiyo basi, hakikisheni nyinyi mtakapoenda pale mwende na watu ambao mnakuwa mko nao pamoja ili mkufikia kwenye Simba. Ni ya watu wengi Sheikh. Simba sio Azam FC. Sisi tunaelewana Sheikh. Simba sio Tabora United. Simba ni ya watu wengi, Simba ni ya kila, yani Simba ni ya kila mwana Simba. Ili kila mtu anakiwa apenyeze mchango wake kwenye Simba Sports Club kesho na kesho kutwa aweze kujivunia. Hivi unavyofikiria wewe, hii dunia ipinduke Sheikh, ifike mwisho. Kama isipofika mwisho dunia, miaka hata 1000 ijayo, kuna mtu ataitoa kama Murtaza Mangungu aliyefikisha Simba nusu finali akiwa mwenyekiti wa Simba Sports Club?
Lakini wenda wakatokea kule wakazaliwa wengine, Mungu wengine tena.
Bado hujanielewa. Watatokea, lakini ya Murtaza Mangungu haiwezi kufutika. Umeona mkataba wa bilioni 38 katika miaka 5. Hata akija mtu anatoa bilioni 50 kwa miaka 3. Lakini mchonga njia na msafisha njia atakuja kuonekana alikuwa nani? Kutokana na nini? Anajua anachokifanya.
Lakini Karimu, kuna tutamani hapa labda huenda nyinyi wanachama kwa kuna siri nzito mnazo. Maana tunaona kurejea kwa viongozi hawa wa zamani wa Simba na wazee wa Simba kumekuja moto sana. Pengine labda kuna nini hapa kilikuwa nyuma ya pazia.
Kuzungumza lugha moja na watu walikuwa wamechoka. Watu wamechoka kufanyana usaliti, wamechoka kuona Simba inafanywa vitimbwi. Unaelewa vizuri Sheikh? Wamechoka kuiona Simba inasajili wachezaji wa ovyo ovyo kwa okota okota. Wamechoka viongozi. Yani ilifika stage Simba ni kila, yani mtu yeyote anaweza akaiingia akafanya anachokijisikia. Wakati kuna watu walishaiongoza Simba wana vision kubwa. Mtu kama Mzee Hassan Dalali ameiongoza Simba ndani ya miaka 8. Yanga hajawahi kushinda zaidi ya kupata sare, na sare zenyewe zifiki mara 4.
Sasa kama